Yule kampa tena haionekani.
Bado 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 sana, bado sana, bado sana.
Pila biriani alijarudi bado. Eh? Bado mambo hayajakaa sawa.
Alafu mimi napenda kuongea, mimi nachoomba kwamba tarehe 8 wakija waje kwa mpangilio, wasije mchaka mchaka kusema kwamba tuna balee twende tu.
Eh? Eh. Hiyo tarehe 8 hiyo. Eh.
Hapana, wafanye mambo yao ndo waje. Lakini kama
Afu umevaa jezi ambayo inawakumbusha machungu.
na mimi huwa nazungumza kitu kimoja, si umeona nimeanza kuvaa hii jezi, basi ujue Young Africa watafika nusu finali.
Eh bana, Mikoi Kisugu tano hizi hapa tena vipi tarehe 8?
Mimi sijawahi kuvaa jezi.
Mikoi Kisugu tarehe 8. Mikoi, mbona sasa unataka kuondoka? Unataka uende wapi Mikoi? Eh? Mikoi.
Leo kavaa koti nyeupe leo.
Unaenda wapi? Eh? Leo imekuwaje?
Leo kavaa koti nyeupe. Mpe basi maiki yake hiyo unaondoka nayo babu.
Leo imekuwaje Kisugu?
Chomoa hicho kimaiki umpe maiki yake anaondoka nayo.
Ameshikwa pabaya leo.
Unajua, sikiza nikwambie. Maisha yote usianze kumsifia mtu kabla hujakaa naye. Kwanza ukae naye muone tabia zake. Alafu pale ndio unasema mke wangu mimi yuko sawa. Lakini yuko kwao anasema mimi mke wangu bwana yuko sawa, mke naoa wewe yuko sawa. Umemuona wapi? Hilo ndio lilomsumbua Kisugu. Kaongea sana, matokeo yake sasa hivi anaulizwa hataki kusema. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi nawaambiaga hawa wana Simba hao wao kuoni pembeni. Yule bwana mkubwa akiongea maneno 50 basi mchukue 4 au 5.
Kwenye 50 anayozungumza.
Si unaona mwenyewe anakataa kuongea kwa nini? Hizi media wanakuja kila siku hawa jamaa zake, rafiki zake. Kinachomfanya asiongee nini? Nyinyi wana Simba mlikuwa pembeni. Yule babu yenu kinachomfanya asiongee nini?
Kwani kuongea lazima?
Uongo, uongo ukikisiri, uongo ukikisiri hamna. Mimi sijaletewa mic nikaikataa nikaisukuma hivi hata siku moja. Mimi sijaletewa mic nikaisukuma hivi hata kama niliharibu. Umeona, hata kama niliharibu nifanyaje? Siwezi kufanya hivyo. Sio desturi. Sio desturi.
Sio desturi.
Sio desturi.
Sasa Yanga hujaitazama, tunakuulizaje yale yanayohusiana na Yanga hiyo tarehe 8?
Mimi nakwambiaje tarehe 8 mimi Yanga nimetizama South Africa. Wale vibale wale nimewaangalia vizuri sana wale. Wale walichokuwa nacho mpira wakipoteza kuutafuta. Lakini wale hakuna mtu pale anaweza kuifunga Yanga.
Hakuna mtu?
Pale mbele pale hakuna.
Yule Mukwala hamna.
Mukwala nini? Mukwala katoa penalti ile mwalimu unayetoa mwalimu mbichi. Huyo hapo. Unamweka pembeni.
Sasa mbona
Hapo iweje? Ukiuliza Mkwala, Mkwala, Mkwala nini? Mkwala pia mimi naweza kukuwekea Mkwala wewe, japo tukanikimbia mimi.
weka maneno ya akiba.
Sasa yule Mukwala wa Simba sio Mukwala huo ambao unaweza ukapiga.
Weka maneno ya akiba usimalize.
Ule ni Mkwala, yule anaitwa Mukwala.
Yule Mkwala sio Mkwala, yule Mkwala wa maneno.
Na unafanya kazi
Hamna chochote kwa kazi nini kashindwa mwali yule.
mwali?
Mwali yule sikatengewa kabisa kashindwa kumla.
Kwani wangapi wa kwako umefanya?
Nenda zako eti anapiga penalti mtu anatoka hapo mpaka leo kule. Anakuja anakimbia, utafunga penalti.
Huo ndio uongo sasa. Toka leo yaani
Jamani, hebu jamani niambieni. Yule penalti aliyopewa alichukua hatua ngapi nyuma?
yule uongo. Naona anazungumza sio
Alichukua hatua ngapi nyuma? Wewe vipi bwana? Au ulikuwa na umelala na mama baba mkwe? Umeona?
mkweli.
Katua katoka hapa yule muda aliochukua anaweza kawa katoka hapa mpaka pale alipouza nini pale alipotoa anasafisha viatu nini. Alafu unakwenda kupiga penalty. Wewe mchezaji bora wa dunia unatoka kule miguu mbele mbele.
Wanakosa akina Ronaldo.
Hawaendi vile.
Akina Messi wanakosa. Ni
Sawa anakosa lakini hawaendi vile.
ajabu kukosa penalty.
Mimi bwana nakwambia yule bwana hamna kitu. Mule kitu hakuna.
Huyo ndio atakukanda.
Mimi nakwambia sawa.
Mmemaliza kuzungumza, niulize swali au bado mnazungumza ni watu?
Uliza. Huyu namwambia huyu. Yule hamna kitu, penalty ipige vile. Hata mimi ukinipa sipigi vile.
Ulicheza wapi Chembela mpira kama unavyojua kupiga?
Babu, mimi mpira nimecheza African Internet. Ndio maana unaona mwe.
Hujacheza. Na mimi ndio kusema
Babu, nimekuambia kwamba wewe babu, mimi na miaka 70. Kwa nini nina nguvu mpaka sasa hivi? Kitu gani kimenifanya niwe na nguvu?
sasa waliokuwa na miaka 80 wanasema walio
Mwenda azimu wewe. Niambie, niulize mjukuu wangu.
Wewe una 70, muulize mwenzio ana mingapi?
Nani huyu? Hata sijui kama 60 kafika.
toka 59 mpaka sasa na miaka mingapi?
59, mdogo wangu kabisa.
Maana unasema 50 sijafika.
Mdogo wangu kabisa.
Mimi 70 naitafuta.
59.
Ndio.
Mdogo wangu kabisa.
Sasa tu yenu wewe mnakula sambamba.
Sasa wewe piga hesabu 70 toa 59 unabaki ngapi? Sikubebi wewe au sikushiki hivi nikakwambia jisaidie hapo.
Ni baby. Wewe ni baby.
Wewe vipi? Niulize Jafet bwana.
Sawa, turudi
Wewe kakaangu
Bwana nyamaza, mimi kuna maswali naulizwa hapa.
uwanjani. Umemuona Stefan Kiazizi, umemuona Mpumelelo, umemuona Gianna Otos, Chama Clatous na wachezaji wengineo wanaounda kikosi cha Young Africans. Nini ambacho Unakitarajia kutoka kwa Yanga yako ambayo unaipa maua mengi na kujipa nafasi kubwa zaidi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Wewe Mrundi wewe, naomba tangawizi.
Kwa tarehe 8 au kwa muda gani unaozungumza?
Nazungumza kwa msimu kwa sababu maandalizi ni ya msimu, si ya mechi moja.
Mimi ninachozungumza nazungumzaje? Diamond ni kocha mmoja mtaalamu wa Afrika. Kwa sababu nikikwambia hivyo nina maana. Kwanza kama ndio akiangalia dakika 45 za mchezo tu, dakika 45 zinafika ujiandae. Hiyo nampa big up. Ujiandae. Mimi kwa watu wale walikuwa nao, mimi nasema kwamba tutafika mbali.
Debora Fernandez Mavambo. Umemwona yule mtu?
Watu wamemwona Debora Mwenda nini yule bwana? Debora Mwenda uko unamjua wewe?
Debora Mwenda.
Babu yako yupo?
Debora Mwenda.
Babu yako yupo bwana nakuuliza?
Yupi?
Babu yako wewe, babu yako.
Babu wako wengi ndio maana nakwambia yupi?
Babu yangu mimi.
Babu yako wewe.
Mimi nazungumzia Mavambo, achana
Yupi?
Ndio nakwambia ibada yupo nakuuliza.
na huyu wa kwenye tasnia, nazungumza huyu mchezaji. Wewe umepeleka kwingine. Mimi naulizia Debora. Wenyewe wanamuita Dibra Mavambo.
Yule Debora bwana. Debora nimemuona.
Haya, sawa. Sawa, Debora umemuona?
Nimemuona atawasaidia.
Atawasaidia. Mali ipo.
Atawasaidia lakini kwenye michezo mingine ya ligi hiyo atawasaidia, sio tarehe 8.
Sio tarehe 8. Kwa tarehe 8 tuachie Young Africans.
Mimi nasemaje, ngao ile tunachukua ubao ule tunachukua, tunamtoa yule anapumzika akajifunze tena, tuanze naye ligi.
Simba asijihusishe.
Lakini kusema kwamba yule ataendelea aifunge Yanga aendelee, hiyo si kweli.
Sasa hiyo mechi inachezwa saa 1. Utaondoka maana kwako umesema shamba.
Hiyo saa 1 ile ndio muda wetu huo. 12 ndio saa 1 huo ndio muda wetu, na ndio lazima anakufa huyo jamaa.
Kwa hiyo
Muda huo unamzuru Simba.
Yaani yenyewe mbeleko.
Muda huo Simba unamzuru. Lazima afe.
Sawa, unawaambia nini wadau wa michezo?
Wadau wa michezo wetu sasa, wa Yanga, wa Simba, wadau wote mimi naambia waje waangalie mpira tarehe 8, siku ya Alhamisi nafikiri itakuwa.
Wadau, yani wadau ni wote, Simba.
Maana nilikwenda sehemu nikaambiwa siku ya Alhamisi mpira ndio unachezwa.
Hiyo sehemu ulienda
Anategemea uganga wa Kenya, anategemea waganga.
hatari.
Babu, huwezi kununua samaki ukakosa kununua nyanya, pilipili, ndimu.
Sumbawanga
Hiyo itakuwa sio mboga.
timu zingeja, Pemba timu
Unanielewa ninachokwambia? Huyu ananielewa?
Sasa kama nakuelewa.
zingeja.
Jafeti, ukinunua kitoweo ukipeleka nyumbani, kama hakuna nyanya, hakuna ndimu, labda kama wewe mwenyewe mtaalamu wa kula pilipili, mkeo lazima atakuuliza viungo mbona hakuna?
Anategemea uchawi. Kisha pita na
Umempelekea samaki, viungo viko wapi?
vilivyowekwa sio
Kwa hiyo viungo hivi lazima. Yule bwana alizungumza hiyo.
yaani uchawi wetu.
Ina maana mimi ndo naonekana.
Yaani naona uchawi unalipa.
Umeona Jafeti? Ndio nikwambie kwamba hawa watu wa Simba
Kwa hiyo viungo umeviweka vizuri Chembela.
Basi kaibe na wewe unatumia uchawi huo.
Viungo.
viungo viko sawa.
Viungo vipo sawa.
Samaki wapo lakini viungo viko sawa. Hakuna mtu asiyeweka viungo kwenye mboga yake hata siku moja.
Kwenye dabi wanasema lolote linawezekana, likitokea lolote likawezekana, viungo vyako vitafanya nini?
Nasemaje? Mimi naomba siku ya
Jibu swali.
Jumatano niulize.
Jibu, naona sasa nahama.
Kama utapata bahati ya kuja.
Sasa mchezo ni Alhamisi, Jumatano niulize lipi?
Unahama. Uchawi tena ufanye kazi tena.
Uniulize mimi.
Chembela kama Chembela, mzee wa kibuyu.
Kaa Chembela kama Chembela, mzee wa kibuyu, niulize mimi.
Kibuyu kimechungulia.
Simeakishiwa.
Ndio nakwambia uniulize mimi.
Safari hii kibuyu kinakaa vipi?
Mimi nasema Simba anakufa. Natoa kauli, Simba anakufa.
Naona
Kwa balehe wale Simba anakufa.
anaenda mbele, anarudi nyuma.
Hiyo ni kauli unaiweka.
Mimi naiweka Simba anakufa kwa balehe wale.
Chungulia kwa babu.
Mzee Chembela,
Hana uwezo wa kutufunga mara mbili si kwa kwenye ubao ule.
Jamani,
uwezo huo hamna.
Hamna.
Kama ndani umemkanda nje
Mimi nakwambia hamna.
Ijumaa hapa huyu hayupo hapa.
atakimbia.
Ijumaa hapa hayupo.
Wanasema wameuza maduka.
Kia.
Sasa sisi tunataka kuangalia ilikuwa maduka au uwezo.
Ataenda kumtafuta babu yake aliye Mongo Pengo.
Unanisikia?
Hiyo tarehe 8.
Hiyo tarehe 8 ndio tutajua kwamba ilikuwa maduka au uwezo. Ndio utajulikana hapo. Umenielewa? Kufa anakufa babu.
Mimi nikushukuru mzee Chembela.